Na kwa wiki hii tu mtagundua kwamba tumekuwa na ujio wa Wajerumani, wamekuja hapa wanataka kuwekeza Tanzania. Jana tulikuwa na Wafaransa, nimeona sura zenu nyingi jana mlikuwepo pale. Na leo tumewaita pia kuwaambia tena mkutano mwingine tena unaohusu uwekezaji na biashara. Lakini huu sasa ambao tunawaambia ni kati ya Tanzania na nchi ya Israel. Tumekuwa na miaka 5 iliyopita tulianzisha hili kongamano, makongamano ya kuongelea biashara kati ya Tanzania na Israel. Na tumekuwa tukifanya makongamano kila mwaka kwa miaka 5, na huu ni mwaka wa 5, na hili ni kongamano la 5 ambalo leo tunataka tuwaambie katika kukuza uwekezaji kati ya hizi nchi mbili. Na kwa kweli huko nyuma, huko yote ambayo tumefanya nyuma yamekuwa na mafanikio makubwa. Mwenzangu hapa ataeleza kwamba ni nini ambacho kimefanikiwa so far tangu tuanze makongamano haya. Lakini pia ni kuenda kusema tu kwamba Tanzania kama Tanzania tuna ajenda ya kuanzisha viwanda. Tuna ajenda ya kujenga uchumi wa viwanda. Na ndio maana tunafanya yote haya. Tunavutia uwekezaji kwenye viwanda. Ndiyo ambayo ni ajenda ya nchi na ndio somo ambalo kila mtu anatakiwa aliimbe, hata kama wewe ni mwandishi wa habari, nani, mimi mwenyewe, kila Mtanzania, hiyo ndio ajenda anatakiwa aizungumze. Na ikiwezekana sio kuizungumza kwa maneno, lakini kwa vitendo pia. Sasa leo tumewaita kuongea kwamba TPSF ikishirikiana na kituo hiki cha Kingdom Leadership Network ya Tanzania pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na Wizara yetu ya Mambo ya Nchi za Nje inahusika kabisa katika kuandaa hili kongamano la kati ya Tanzania na nchi ya Israel. Kongamano hili la 5 litafanyika tarehe 23 na 24 hapa Tanzania. Huwa tunapishana, mwaka mmoja likifanyika Israel, mwaka mwingine linafanyika Tanzania. Kwa hiyo this time linafanyika Tanzania na mwaka kesho litafanyika nchini Israel kule Tel Aviv. Kwa hiyo so far ni kwamba watu wameshajiandikisha wengi sana. Watanzania sasa hivi wapatao zaidi ya 500 watashiriki kwenye kongamano hili kubwa kabisa ambalo kwa kweli mimi nasema hivi, huko miaka ya nyuma limekuwa na mafanikio makubwa sana. Safari hii tutakuwa na watu muhimu sana katika uchumi wa Afrika. Tutakuwa na mfanyabiashara mkubwa ambaye anaitwa Dr. Strive Masiyiwa ambaye ameanzisha kampuni ya simu inaitwa Econet. Unajua tunazungumza Airtel hapa, kuna nchi zingine wanazungumza Econet. Sasa ukienda Zimbabwe unazungumza Econet na nchi zingine nyingi kama nchi ngapi Afrika? 5, 15 wanatumia Econet.
15.
Ni mmoja wa matajiri wakubwa katika swala la mitandao ya simu. Lakini pia katika watoa mada siku hiyo Mheshimiwa Reginald Mengi naye atakuwepo katika kuhamasisha uwekezaji Tanzania. Nasikia Mohamed Dewji naye ameconfirm leo asubuhi kwamba atakuwepo kuhamasisha uwekezaji huu ambao ni wa viwanda Tanzania kutoka kwa hao watakao kuja kutoka Israel. Kwa sababu wawekezaji kutoka Israel watakuwepo wengi na hao wanakuja na viwanda, wanakuja na projects kubwa kubwa. Kwa hiyo tutawahamasisha hao kwamba Tanzania ndio nchi pekee ambayo sasa hivi unaweza kuweka hela yake. Na nyinyi wenyewe mnajua kwamba Tanzania kwa kweli ni inakuwa kwa kiwango kikubwa, inakuwa kwa kiwango cha kuridhisha ndani ya bara. Ndio maana kila mtu anakuja. Jana nilikuwa naongea kwamba Wajerumani wanakuja, kwa nini hawakuja siku zote, wanakuja sasa hivi? Wafaransa wanakuja, kwa nini hawakuja? Wameona kwamba Tanzania kuna kitu tofauti na ndio maana wanakuja sasa hivi. Kwa hiyo na hawa pia tunadhani kwamba tutapata kitu kutoka kwao tutakapokutana hiyo wiki ijayo. Kwa mimi nipende tu kuchukua nafasi hii kuambia waandishi wa habari kwamba TPSF inaendeleza uhamasishaji wa uwekezaji kwa kuvutia uwekezaji wa nje. Na tunafanya hivyo kwa sababu pia na serikali imekuwa na juhudi kubwa kabisa ya kutengeneza mazingira mazuri ya biashara. Kwa wale ambao mlisikiza hotuba ya Mheshimiwa Rais tarehe 19 mwezi wa 3 pale Ikulu alipoongea kwenye Baraza la Taifa la Biashara, mlisikia commitment ya Mheshimiwa Rais kuhusu nafasi ya sekta binafsi katika uchumi wa Tanzania na hususan katika kujenga uchumi wa viwanda. Alisisitiza na alitoa kauli kali kabisa kwamba yeye yuko tayari kufanya kazi na sekta binafsi, na akatuhakikishia kwamba anaipenda sekta binafsi, na akasema mtu yoyote aliyeko huko serikalini na anayekwamisha uwekezaji, yeye huyo mtu atashughulika naye.